Sony Music Africa imemtangaza rasmi Seven Mosha kuwa msimamizi wa masoko na ukuaji wa msanii ukanda wa Afrika Mashariki leo tarehe 15 mwezi wa 12 2020. Sony Music Entertainment, Seven Mosha, founder and CEO of Rockstar Africa plus More Fire Energy Drink kama partner. Amewahi kuwa msimamizi wa wasanii kama TID, Lej, Alikiba na Ommy Dimpoz na wengine. Seven Mosha ana zaidi ya miaka 15 akitumikia tasnia ya muziki na alifanikiwa kutoa tuzo ya Best Act Africa akiwa na Alikiba MTV Europe Music mwaka 2016. Pia Ommy Dimpoz aliyeshinda tuzo ya Best Male East Africa katika tuzo za Afrima. Kikubwa ni kwamba tumempata mtu ambaye atatuwakilisha katika anga za kimataifa. Seven Mosha ni kitu ambacho tulikuwa tuna miss sehemu ya burudani, namna ya kuwakilisha, mtu wa kutusemea, mtu ambaye wa nyumbani wa kutupigania katika zile nafasi, kutuunganisha. So tumempata Seven Mosha, ni kitu kikubwa sana. Pia Seven Mosha ameannounce leo mapema zaidi ya Sony Music Africa kuannounce hii kitu, na comment zimekuwa nyingi kutoka kwa mastaa wengi wengi wa Tanzania akiwemo AY Tanzania amempa congratulations once again. Maua Sama pia kampa hongera, B Dazan kampa hongera, Faraja Nyalandu kampa hongera, Chui Chui Wopa Stylish, Idris Sultani Ncha Kali na Mheshimiwa January Makamba pia kampa hongera zake nyingi. Ni hatua kubwa na watu wamesifia sana. Seven Mosha ni mkongwe kwa hii tasnia yetu ya muziki, anafahamu vitu vingi sana na kafanikiwa kufanya kazi na wasanii wakongwe pia. Nadhani huu utakuwa mwanzo mzuri wa kuanza tasnia yetu kukua zaidi, tukapata wasanii wakubwa wengi watakao kuwa wanatuwakilisha zaidi, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna wasanii kama watatu wanne ambao nchi yoyote ukimuuliza atawataja wale wale wanakuwa wanajirudia, tofauti na nchi za wenzetu ambazo unaweza ukataja watu 10 ambao wote unakuta wako hot au watano wote wako hot. Tanzania imekuwa ni wawili watatu mmoja, wawili watatu mmoja ambaye anaonekana yuko hot. So tunampa hongera zake Seven Mosha. Si kama Concept TV tunapenda na mashabiki wa muziki tumefurahi. Ni sehemu ambayo tunaenda kuona mafanikio ya wasanii wetu wa Kitanzania wakipiga hatua zaidi, collaboration, show kubwa, ni daraja mpaka mlango umefunguliwa baada ya kuwa kukaa kwenye giza kwa muda, sasa ni mwanga umejitokeza. We wish all the best kwa Seven Mosha ambaye sasa hivi yuko na Ommy Dimpoz. Nafikiri na Ommy Dimpoz hivyo na mbwembwe ni sehemu yake nzuri ambayo yuko kwenye nafasi, yuko kwenye mikono salama, naweza nikasema hivyo. Ommy Dimpoz tukategemea vitu vikubwa na vingi, lakini pia nafasi kwa wasanii wote wa Afrika Mashariki, Uganda, Kenya, Rwanda, wapi, wakajoin kwa Seven Mosha, yeye ndio kiunganishi. Kwa hiyo anaunganisha vitu vya entertainment, jambo kubwa, na tunadhani baada ya muda mchache ujao tutaona mafanikio na mabadiliko makubwa zaidi. Seven Mosha ni mwanamke ambaye mwenye ndoto, mwenye misimamo yake, akisimamia jambo amelisimamia, ni moja ambayo ya dosari kwake anaiona hata watu wanaomzunguka kwamba Seven Mosha akiamua kitu huwa ameamua, sio rahisi kumbadilisha, huwa yuko hivyo siku zote. So tunaitakia tasnia yetu ya Bongo Flava njia nzuri, mafanikio mema kuanzia kwa Seven Mosha kama kiungo rasmi na muhimu tunayemtazama kwa sasa.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.